Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Haji Batenga ameonya kitendo cha wananchi hao kuchukua sheria mkononi, huku mkuu wa polisi wa wilaya ya Kiteto SSP Mkwawa akieleza namna walivyojaribu kuokoa maisha ya mwanamke huyo.
Tumeshakamata wahusika 12. Kila mmoja ana namna alivyohusika. Sisi ndio kazi yetu. Na ninyi wote wenye taarifa kuhusu uhusika wa kila mtu, tunaomba mtupe taarifa. Yuko hapa. Katika tukio hili hatutomwacha mtu. Hatutomwacha nani? Mtu. Nadhani na ninyi mtakuwa pamoja na sisi, hamwezi kupendezwa na kitendo kama hiki. Kwa hiyo katika tukio hili hatutomwacha mtu.
Tumefika mapema kwenye eneo la tukio. Tumerescue wale watuhumiwa ambao wamewekwa kwenye ofisi ya kijiji. Watu wakatawanyika, tukasema imekuwa shwari. Kuondoa wale watuhumiwa kuwapeleka kituoni, watu wakaenda kuzuia. Hiyo ni tabia ambayo sio nzuri. Na sisi kama jeshi la polisi hatutavumilia.
Na baadhi ya wananchi wamezungumzia tukio hilo, huku mwenyekiti wa kijiji cha Engusero akieleza namna tukio hilo lilivyotokea.
Watu wanafukuzwa, mwanamke na mwanaume wamekamatwa na kuletwa hapo ofisini. Wakadai kwamba hawa ndio wanayechukua hizo vocha za wanaume na wanawake. Basi tukajazana hapo, watu wakaanza fujo.
Sijawahi kuona hapa mtoto kapotea au mtu kazikwa akasema katolewa kitu hicho kama hicho. Na hata nilipokuwa nakuja kwenye tukio hili nafika tu nakuta tu wamejaa. Niliuliza vipo, wakasema vitu hivyo sijui na mfuko wa lambo. Sasa
Nilisimama mlangoni kwa ajili ya usalama pale, lakini ilifika mahali hata sisi tulitoka pale kutokana na mawe ambayo yalikuwa yanarushwa mahali pale. Na baada ya hapo sasa, hatua niliyoichukua sasa baada ya kuona kazi ni ngumu, nikapigia polisi.
Kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamadi wa EATV saa 1.